Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kabla ya subscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Leo shirikisho la mpira barani Afrika limetoa vilabu bora ambavyo vinafanya vizuri kwa mwaka 2024 na 2025, huku timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga, zikiwa katika orodha hiyo, Simba akishika nafasi ya 5, lakini na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikishika nafasi ya 12. Nafasi ya kwanza inashikwa na Al Ahly ya Misri, huku Wydad Casablanca ya Morocco ikishika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu anashika Esperance de Tunis, huku nafasi ya nne akishika Mamelodi Sundowns. Nafasi ya tano anashika Petro de Luanda ambaye ameungana na klabu ya Simba kwenye nafasi ya tano. Nafasi ya saba yupo CR Belouizdad, nafasi ya nane yupo Raja Casablanca, nafasi ya tisa yupo TP Mazembe, nafasi ya 10 yupo Zamalek, nafasi ya 11 yupo RS Berkane, huku nafasi ya 12 akishika Dar es Salaam Young Africa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi, yeye amechambua ranking hizo na kusema ranking hazitokani na matokeo ya msimu mmoja, ni mwendelezo wa matokeo mazuri ya muda mrefu ndani ya misimu mitano. Ndiyo maana unaweza kuona Yanga pamoja na performance nzuri ya msimu uliopita na huu bado iko chini ya Simba ambayo haizidi Yanga performance. Timu zilizolingana alama zote zinakuwa namba 1. Mfano namba 5 ziko timu mbili, namba 9 ziko mbili, lakini pia namba 12 zipo timu mbili. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akijadili ranking hizo ambazo zimezua gumzo katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, baada ya wengi kujadili kwa nini klabu ya Dar es Salaam Young Africa inafanya vizuri na ipo nafasi ya 12, huku Simba ambayo imekuwa na mwendelezo mbovu, ambayo imekuwa haiperform vizuri ikiwa nafasi ya 5.